Nimeona ameandika kwamba mdogo wangu Chinno, wewe ndio unadhihirisha ule msemo wa tenda wema nenda zako. Yaani wewe ni wa kumgeuka Marioo, kakutoa, kakulea, kakupa njia, leo unamtukana.
Siwezi tena, sitamani tena kuongelea hivyo vitu kwa sababu siku ile nilichokiongea kilikuwa ni real, alafu ni kitu ambacho kweli sikukipenda. Unajua sikupenda kuishi na kitu moyoni, hasa kwa mtu wangu wa karibu kama vile ndugu yangu kabisa, au sio bwana? So hata kuna muda najisikia vibaya, lakini sasa ilinibidi nifanye vile kwa sababu ili niache nafsi yangu free, yes, niwe niishi kwa furaha, kwa sababu haikuwa kitendo kizuri, si ndio? So kuhusu watu wengine ambao wanaongea, actually Baba Levo ni mtu ambaye anaongeaga muda wote kuhusu mimi, afu from nowhere sijaigi kumkoseaga, sijaigi kumuongelea vibaya, sijajuaga anakuaga na chuki.